Mheshimiwa Goodluck.
Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo hivi vinasikitisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukakuta ng'ombe dume anapanda ndama. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi ukakuta jogoo anapanda kifaranga, lakini binadamu aliyepewa utashi anafanya hivyo vitu. Ukiangalia trendi ya matukio yanaongezeka kwa kiasi kikubwa, matukio 13,457 mwaka 2018 yameongezeka kwa 1000, lakini ukienda mahakamani hukuti hizi kesi. Sasa je, wizara ina mkakati gani kuhakikisha haya matukio yote serikali, wizara inasimamia upatikanaji wa ushahidi na kuhakikisha inaenda mahakamani? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, vitendo kwa sehemu kubwa vitendo vya ukatili wa kijinsia vinasababishwa na mila na desturi potofu. Kwa mfano, katika mila za Kihehe kuna utamaduni unaitwa Nyangusage. Katika tamaduni za Kisukuma kuna mila inaitwa Chagulaga. Kigoma kuna Teleza. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ina mkakati gani wa kutoa elimu kuhakikisha mila na tamaduni potofu hizi zinatokomezwa?
Lakini sisi kama serikali ama sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tunafanya kazi kwa karibu sana na idara ya mahakama, tunafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Mambo ya Ndani, na tuna mpango unaitwa MTAKUWA ambao ni mpango mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017-18 ambao unaisha 2021-22. Na katika mpango huu mkakati huu, taasisi zote za kisekta ambazo zinashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala hili la ukatili wa kijinsia tunaweza kulidhibiti ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mlinga ameuliza swali lake la pili kuhusiana na mila na desturi potofu. Hili kama wizara tunaendelea kulifanyia kazi na tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, wanazuoni, na sasa hivi tumeanza hata kufanya kazi na wasanii mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe huu kwa jamii. Swala lililotokea kule Kigoma, swala la teleza, ile swala sio mila, ile ni swala la uhalifu, na sisi kama serikali tulichukua hatua na kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika wamekamatwa, na hivi sasa hivi tunaongea wako mahakamani na mkondo wa sheria unachukua hatua zake.